Ving'ora vya ulinzi vya anga vilisikika Ijumaa katika mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, wakati ujumbe wa wakuu wa nchi za Afrika walikuwa wanatembelea mji huo na kukutana na viongozi wa serikali ya Ukraine kwa juhudi za upatanishi na matumaini ya kuanzisha mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Russia. Rais Macky Sall wa Senegal, Hakainde Hichilema wa Zambia, Cyril Ramaphosa Afrika Kusini na Assoumani Azali wa Komoro ambaye ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika hivi sasa wako Ukraine kujaribu kutafuta njia za kuwaleta pamoja marais Volodymr Zelenskiy wa Ukraine na Vladimir Putin wa Russia kwenye meza ya mazungumzo ili kumaliza vita kati ya nchi zao mbili. Walipowasili hii leo, viongozi hao walionyeshwa silaha na magari ya kijeshi ya Russia yaliyoharibiwa wakati wa vita. Rais Hichilema wa Zambia amesema juhudi zao ni kuzuia maafa zaidi ya watu.
Life is universal.
Kuishi ni haki ya kila mtu na ni lazima tulinde maisha ya watu, maisha ya wa Ukraine, maisha ya Warussia, maisha ya watu wote duniani.
Universal, and we must protect lives, Ukrainian lives, Russian lives, global lives.
Hili ni muhimu kabisa.
That's important. So protect life and focus on development.
Kwa hiyo tulinde maisha na kuzingatia maendeleo.
Viongozi hao baadaye walitembelea mji wa Bucha kushuhudia uharibifu uliotokea na jinsi vita vimesababisha maafa makubwa kwa wananchi wa Ukraine. Katika mji huo viongozi hao walitembelea kanisa la St Andrew ambako kulikuwepo na maonyesho ya picha za miili ya watu iliyopatikana kwenye njia za mji huo mwezi Machi mwaka jana, siku chache baada ya wanajeshi wa Russia kufukuzwa na wanajeshi wa Ukraine kutoka mji huo.
Instability anywhere is instability everywhere.
Ukosefu wa utulivu mahala popote ni ukosefu wa utulivu kila mahali.
Humanity is one. So we must everywhere.
Ubinadamu ni kitu kimoja.
Humanity is one.
Kwa hiyo ni lazima tuzingatie katika kudumisha amani, usalama na utulivu ili kukuza maendeleo.
We must all focus on peace, security, stability to drive development. Thank you.
Mbali na mazungumzo ya amani, viongozi wa Afrika wanataka kuhakikisha kwamba bidhaa za kilimo kutoka Ukraine zinaendelea kusafirishwa na kufika masoko ya dunia chini ya makubaliano ya nafaka ya Umoja wa Mataifa na Uturuki kupitia bahari ya Black Sea. Abdu Shakur Abud, Sauti America.